Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza rasmi kwa upande wa tunachokikusudia leo. Huo ulikuwa ni utangulizi kwa ajili ya kuhamasishana Waislamu na kuona kuwa jambo la kheri kama hili tusilipoteze. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin-nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u az-zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Nimeonelea katika kuanza darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'ani rasmi baada ya Ramadhani, basi angalau tusome hii sura, sura ambayo tunabahatika kuisoma kwenye sala, inatokezea mara nyingi na wako wengi vijana wameihifadhi hii sura. Si sura refu, bali ni sura ambayo ina aya 19 na mtu anaweza kuisoma na kuihifadhi, na ni sura ambayo sura ya mwanzo iliyoshuka, maneno matukufu yaliyoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haya maneno: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Sababu kubwa ya kuianza hii sura kwa leo ni kuwa tunakaa hapa kwa ajili ya kusoma. Tunapaswa kufahamu kusoma kwetu huku si jambo la khiari ni jambo la faradhi. Kwa maana ya kuwa si faradhi kusoma kwangu mimi au kukaa kwenye darasa yangu mimi, bali kitendo cha kusoma ni faradhi. Kile kitendo cha wewe Muislamu kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la faradhi, si jambo la khiari. Kama utasoma madrasa, utasoma kwenye misikiti, utasoma hapa, utasoma popote, lile tendo la kusoma ni jambo la faradhi, si jambo la sunna, kwa sababu una mambo mengi sana ambayo Muislamu, yote haya ni mambo ya faradhi. Utayajua vipi kama wewe hujasoma? Hivyo unaweza ukaswaliwa wewe mwenyewe, labda wewe ushakufa ndio utaswaliwa, lakini wakati uko hai wewe huwezi kuswaliwa, unatakiwa uswali wewe mwenyewe. Kitendo cha kuswali wewe mwenyewe inamaanisha moja kwa moja lazima ujifunze, usome, ujue sala yako inaswaliwa vipi. Lazima ujifunze, usome, ujue vipi mtu anajisafisha na anakidhi haja kwa utaratibu sahihi wa sheria ya Kiislamu. Vipi mtu anachukua udhu uliokuwa sahihi katika sheria za Kiislamu. Vipi anasali, vipi anatimiza nguzo zilizokuwemo ndani ya sala, vipi anatimiza sunna. Ukiacha upande wa sala, wewe unaishi nyumbani, unaishi na wake zako au na mkeo, unaishi na wanao, unaishi na ndugu zako na jamaa zako. Kuna hukuku na kuna wajibati, kuna mambo ambayo ni haki zako wewe unastahiki kupewa, na kuna mambo ambayo ni haki za wengine unastahiki wewe uzitekeleze kwa upande wao. Haki za wanao, haki za mkeo, haki za ndugu zako na jamaa zako na kadhalika. Kwa mke vile vile haki za mumewe, haki za wanawe, haki ya nyumba yake, haki za familia yake. Kuna hukuku na wajibat na kuna wajibu na majukumu ambayo mambo haya yote huwezi ukayajua kwa kukaa tu. Huwezi ukayajua kwa kuwa wewe unachezea simu tu hivi basi muda wako wote unaupoteza kwa mambo yaliyokuwa ya lahu. Muislamu hawi hivyo. Muislamu anatakiwa atumie muda wake katika kujifunza na kusoma dini ya muda wake, ili dini hiyo imsaidie hapa duniani na huko akhera anakoelekea. Kwa hiyo ushahidi wa hayo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrishwa yeye, kaambiwa iqra, soma. Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa soma, je, mimi na wewe? Yeye ni mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebeba jukumu hilo, anamwambia sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha sisi na hutosahau. Kwa hiyo dhima ya kusomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imebebwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Jibril alikuwa akishuka kila Ramadhani yudarisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwenye hadithi iliyothibiti, ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkarimu kuliko wote, na ilikuwa ukarimu wake unazidi kwenye Ramadhan Anapokutana na Jibril, yudarisuhu alquran, akimsomesha Quran. Kwa hiyo ni katika fadhila kubwa sana Muislamu kujifundisha akasoma Qur'an, akajua kuisoma matini, akajua maana ya sura anazozisoma kwenye Qur'an na sura nyinginezo, akajua maana ya ayati za ahkam za Qur'an, ambayo tuna darsa kesho na kesho kutwa baada al-isha, baada al-maghrib mpaka al-isha, ni wakati wa kusoma ayatul ahkam cha Sheikh Fadilati Sheikh Muhammad Ali As-Sabuni. Kwa hiyo humo unaelimika kujua zile aya ambazo zimebainisha ahkam za mambo tofauti. Lakini tafsiri hii ya Qur'an tunayosoma hapa si tafsiri ya ayati al-ahkam, bali ni tafsiri ya Qur'an al-Azim moja kwa moja yote, pasi na kuchagua ni ayati al-ahkam au si ayati al-ahkam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na kitu kidogo sana kinachoning'inia katika nafsi ya tumbo, yani kinachotembea kwenye tumbo la mama. Inaanza toka ni mbegu ndogo sana, ndogo sana, mbegu ndogo sana, atakuja kuieleza hapa shekhe mbele, lakini ni mbegu ndogo sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Kwanza inaanza ni tone tu, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. Mwanzo ni tone tu, baada ya hapo inakuja ni alaqa, ni kitu kama kinyama kilichokuwa yani kimening'inia, yani kama ni kitu kidogo sana, hata hakijafikia stage ya kufikia nyama. Thumma yakunu mudghatan, kisha ndio kinafikia kwenye stage kama kinachoweza kutafunika tafunika, mpaka kumalizia stage zote alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema shekhe katika kufasiri hii sura, ashraqat anwaru risala alilahiyya wa tanazzala alwahyu fi albaladi alharam. Ashraqat anwaru arrisala alilahiyya, nuru za ujumbe huu wa kiungu uliokuja katika ulimwengu uliangaza kwa hali ya juu sana. Watanazzala alwahyi, ukashuka wahi fi albaladi alharam ala sayyidi ar-rusul alkiram, kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume mtukufu kabisa. Wa huwa fi ghari Hara au Hira yataabadu rabba, akiwa yeye kwenye pango anafanya ibada kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafakar kwa mujibu alivyompa hidayah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya ibada hiyo. Wa kana hadha bidayatul wahyi ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio ulikuwa huu ndio mwanzo wa wahi wa kushushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe unapata ufahamu mkubwa sana ikiwa wahi wa mwanzo, cha mwanzo cha kushuka anaambiwa ikra, kwa maana ya kuwa kusoma ndio jambo la mwanzo. Kusoma mtu akatokwa na ujinga ni jambo la mwanzo kabisa kuliko yote. Ala naam, wa awwalu ittisali samai bil ard, ndio mwanzo kabisa wa mafungamano ya mbingu na ardhi, mafungamano ya kushuka wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuanza kushuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo. Bihadhi alayati albayinat, kwa hizi aya zilizobainisha kila kitu tukufu, allati tafidu rawatan wa jamalan wa jalala, ambazo zinabubujika ule uzuri wake na jinsi ulivyopendeza na jinsi ulivyokuwa hizi aya zimetukuka. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hadha huwa matla'u sura. Mwanzo wa hii sura anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam soma, cha mwanzo kabisa anaambiwa soma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajibu ma ana biqari'in, mimi si msomaji, sijui kusoma. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam an-nabii al-ummi hakujua kuandika wala kusoma kilichoandikwa. Sio hakusoma maana yake yeye ni mjinga, la, alikuwa ni mtu ambaye ana miaka 40, ameleleka, aliyekuwa na maarifa ya kila aina, alikuwa ni mtu aliyesifika kwa uaminifu, kwa ukweli na akhlaq zilizokuwa za hali ya juu kabisa, vitu ambavyo kama vingeliwekwa katika mtu kusoma katika vyuo vikuu, basi angelisoma mtu miaka na miaka hata kabla hajapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani anasema yeye mwenyewe, adabani rabbi fa ahsana taadibi, ameniadabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wangu mlezi, amenifunza akhlaq na tabia njema Toka yuko mdogo analelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaengwaengwa katika mazingira yake yote, na alikuwa ni mtu ambaye hakuna mfano wake katika kheri, wema, akhlaq na mingineyo, katika msaada, kukirimu, kukaribu ya majirani, kila sifa njema unayojua wewe alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwerevu wa hali ya juu sana. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua kuandika au kusoma andiko lilokuwa limeandikwa. Kwa hiyo anapoambiwa iqra, nisome nini? Mimi sijui kusoma. Fadammahu Jibril alayhi salatu wassalam dhammatan, akambinya Jibril, akamkumbatia kwa kumbinya kwa nguvu sana, kisha akamwachia akamwambia iqra, akasema ma ana biqari. Mara tatu akafanyiwa, na mwisho ya tatu akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hadha huwa matla sura wa fihi da'wa sariha ila alilm. Ndani ya sura hii mwanzo pana ulinganiaji wa wazi kabisa wa kuwa mtu atafute elimu, kwa maana ya kuwa kutafuta elimu ni wajibu. Na ndio maana tukasema darasa hii tuiweke mwanzo, kutafuta elimu ni wajibu. Kutafuta elimu si bahati, si jambo la bahati mbaya itokezee tu hivi, yani kama mistake tu, umepita tu kwenye darsa umekuta umekaa, sawa, ni kheri kufanya hivyo, lakini unatakiwa wewe ufanye jitihada ya maksudi kuliko vile unavyofanya wewe jitihada ya maksudi ya kutoka nyumbani unakuja marikiti, unakuja kwenye soko lako, au unakuja kwenye duka lako, au unakwenda baharini kuvua, au unakwenda shamba kwenda kulima. Kama unavyohangaika kutafuta riziki ya halali, hangaika vile vile kutafuta elimu ili uelimike, usiwe wewe ni mjinga unakwenda tu ovyo. Muislamu hutakiwi hivyo. Ndio maana wakafaradhishiwa wale ambao waliokuwa wana ilmu kidogo, wanaweza wakawasaidia wenzao wafanye hivyo, na wakakamiwa adhabu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye surat al-Baqara kwenye aya ya 159, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinat, hakika wale ambao wanaoficha kile tulichokishusha katika albayinat, ubainifu, walhuda, na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnas, baada ya kuwa sisi tushabainishia watu miongozo ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuweka wazi haya yote, akawa yeye anaficha fil kitabi, ulaika yal'anuhumullah, hawa wanalaaniwa na Mwenyezi Mungu, wa yal'anuhumul la'inun, na vile kila aliyekuwa na laani anawalaani hao. Kwa maana ya kuwa katmul ilmi, mtu akiwa na elimu fulani ya kuwasaidia Waislamu wenziwe, kuificha asiwape Waislamu wenziwe ni laana. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo tunatakiwa sisi, ikiwa ni laana, kwa maana ya kuwa yule msomeshaji hana uhuru we wa kusema kuwa mimi bana haina haja ya kusomesha, nitakaa tu nitasoma mwenyewe. Watu si watafungua tu YouTube watafanya hivi, si mashehe tele wapo, sawa, mashehe tele wapo, lakini ulichokuwa nacho wasaidie watu katika maeneo yako uliokuwa nayo, ili watu waelimike. Wewe kama umesoma, umedarsika, umepata darsa ya kitu fulani, umerejea nyumbani, wafunze watoto wako, wafunze, waelimishe watu wako wa karibu na kadhalika. Kwa hiyo kutafuta ilmu ni jambo la faradhi, kutoa ilmu ni jambo la faradhi, si jambo la bahati mbaya, ni jambo la faradhi kabisa. Kwa wengine inakuwa ni fardhi ain, hasa kwa mambo au kwa wote inakuwa ni fardhi ain kwenye mambo yaliyokuwa ya lazima na umlazimu kila mtu, inakuwa yale huna wewe choice ya aina yoyote hapo, lazima tu usome. Lazima usome jinsi gani ya kujitahirisha, jinsi gani ya kujisafisha, jinsi gani ya kuswali sala yako na mengineyo mengineyo yote yaliyokuwa ya faradhi yanakuwa ni fardhi aini kwa wewe kuyasoma na kuyajua. Kwa hiyo anasema shekhe hapa ni kuonesha kuwa da'wa sarihatun ila alilmi wa ila alqiraa walkitaba, wanalinganiwa watu waelimike, watafute ilmu, wasome, wajifunze kuandika, kusoma, kwa sababu ndio elimu utaipata hivyo. Utaweza vipi wewe kujifundisha jambo bila kujua kuandika, kujua kusoma? Inakuwa ni tabu sana. La, ikiwa kuna vitu ambavyo unaweza ukasoma kwa njia hiyo sawa, kama anaposoma mtoto mdogo anakaririshwa tu qul huwallahu ahad, anasema Allahu Allahu, anakwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo utaelimika, lakini nafika pahali ilmu kuweza kuitafuta lazima ujue kuandika, lazima ujue kusoma. Ay iqra ya Muhammad, anaambiwa soma ya Muhammad alquran, musta'inan bismi rabbika, kwa kutaka msaada wa jina tukufu la Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inamaanisha hapo bismi rabbika amekusudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Si kuwa kuna vitu viwili vilivyokuwa tofauti. Yani soma kwa kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe hiyo elimu, akutunukie, kwani mwenye kuelimisha, mwenye kufahamisha, haya yote anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja mwanzo kabisa kwenye surat Ar-Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insana allamahu al-bayan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anaofanya kazi hizo, na akasema kwenye surat al-Baqara, wattaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupeni ilmu, atakufahamisheni, atakuonesheni njia za haki kwa njia anayojua yeye Allah jalla jalalu. Alladhi khalaqa jamia almakhluqat, na anastahiki hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndiye wa kutukuzwa na yeye ndiye wa kutakwa msaada na yeye ndiye wa kutakwa baraka na kutakwa taufiki, ili katika lile jambo lako la kheri la kutafuta elimu Mwenyezi Mungu atie kheri ndani yake. Ni yeye anastahiki. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio aliyemuumba huyu mwanadamu, ndio anamjua hasa mwanadamu alivyo, na kuwa yeye ndio muumbaji. Sasa utamtaka msaada nani mwingine? Khalaqa al-insan min alaq, ay khalaqa. Na hiyo wanasema wanazuoni ni tafkhiman li sha'ni al-insan ala wajhi al-khusus. Hapa alikuwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, Allahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu, lakini kwa nini hapa kataja khalaqa al-insan? Ni kumpa utukuzo kwa huyu mwanadamu ambaye ana miujiza mingi sana, ana mambo ya maajabu sana, toka chanzo cha mbegu yake ya awali kabisa, kutoka kwenye migongo au mgongo wa babake na kutoka kwenye taraib za mama yake. Basi huyu mwanadamu ana siri kubwa sana, amekuwa si lolote, si chochote. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hakuwa chochote mwanadamu, lakini anafika pahali ameumbwa, amepata akili, amepata ufahamu, amekuwa mwerevu, ana akili, anaweza kuwaza mengi mengineyo. Sifa za mwanadamu zimekuja, ambaye kiumbe huyu alikuwa si lolote, si chochote. Kwa hiyo anasema kuwa ashraful makhluqat, huyu mwanadamu ndiyo ashraful makhluqat ala wajhi alkhusus bihadha ash-shakl al-ba'di. Ameumbwa huyu mwanadamu katika hali ambayo iliyokuwa nzuri kabisa, min al-alaqa, kutokana na hicho kitu kinachoitwa alaka kidogo sana, allati tushbihi duda saghira, kama vile kijidudu kidogo, yani mbegu ya uzazi ndogo sana. Waqad athbata at-tibb al-hadith anna an-nutfata allati khuliqa minha al-insan, na imethibitisha kuwa elimu hii ya kisayansi ya kisasa ya kuwa huyu mwanadamu ile kitu kinachoitwa nutfa, tone lile la manii, tahtawi ala hayawanatin manawiya tushbihi didani saghira, ndani yake kuna mbegu za uzazi, yani kwenye hii mbegu ya uzazi ndani yake kuna kama vijidudu vidogo mno mno kupindukia mpaka. Laha ra'sun wa dhanab, ana mkia na ana kichwa. Wanazionesha zile spams wanaziita, yani mbegu zile za uzazi ndogo kabisa, wanaonesha huyu ambaye haonekani. Tahtawi ala hayawanatin manawiya tushbihi didani saghira laha ra'sun wa dhanab la tura bil aini almujarrada, huwezi kuona kwa jicho. Wewe unaweza ukaliona tone la manii, lakini kwenye lile tone dogo la manii, sehemu ndogo ya tone la manii, ndani yake kuna vijidudu vidogo kupindukia mpaka havionekani kwa jicho. Wa innama tura bil mijhari daqiq al microscope, inaweza kuonekanwa kwa kupitia microscope. Wahidu min hadhihi almalayin min hayawanat almanawiya, tena kwa mamilioni, yani kile kijitone kidogo kabisa ndani mna wadudu kwa mamilioni ambao wote ni viumbe hai vinatembea. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu kaumba sio mchezo. Yani tone hilo limebeba milioni ya viumbe ndani yake, millions. Yaltaqi bilbuwaidha, vote vinakimbilia kwenye yai la mama. Wayadkhulu rahim fayalaqu bijidarihi, inaingia katika rahim, kwenye tumbo la fuko la uzazi, na inanasa katika jidari rahim, kwenye ule ukuta wa fuko la uzazi ndani. Na huenda ikawa ndio maana ikaitwa alaqa, kwa sababu anasema alaqa ni kutundika, kutundukika, yani kitundukiko, yani kitu kimejitunga, kwa hiyo kinaning'inia. Wa minhu yukhlaqu al-insan al-aqil as-sami' al-basir, kupitia kijinyama hicho kidogo sana kidogo sana, Hapo ndio chanzo, na anakuja kugeuka kuwa huyo ni binadamu as-samia al-basir, mwenye kusikia, mwenye kuona, al-aqil al-mumayyiz, ana akili, anapambanua. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ni mbora kabisa, hakuna mfano wake wala hakuna anaiumba zaidi yake. Iqra wa rabbukal akram, anasisitizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma, wa rabbukal akram, Mola wako mlezi ni mkarimu kweli kweli, hakuna mfano wake. Alladhi allama bilqalam, ameelimisha kupitia kalamu. Allama alinsana ma lam ya'lam, amemwelimisha mwanadamu vile ambavyo hakuwa anavijua. Tumesoma kule tulivyoanza kwenye sura al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala, wa allama Adama al-asmaa kullaha, alimwelimisha Nabii Adam majina yote. Ikisha alivyoambia malaika, ambiuni biasmai haula in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, qala ya Adamu ambiuhum biasmai. Akamwelekea Nabii Adam akamwambia, waambie, hawajui hao, waambie biasmai. Falamma ambahum biasmai. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumuelimisha kwa hali yoyote. Itoshe, tutakuja kuona kwenye Qur'an Nabii Isa alayhi salatu wassalam alivyozungumza hali ya kuwa ni mchanga, amebebwa kabisa, mchanga kabisa, fil mahdi, akawa anazungumza maneno fasihi. Yeye Bibi Maryam alayhi salatu wassalam alipoambiwa, unafanya fanya vipi ya mambo, mbona tuletee mambo ya maajabu? Wazee wako hawakuwa katika hali kama hiyo na kwenye mambo machafu kama hayo, unatuletea mtoto wa haramu. Akasema, inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya fa asharat ilayhi, mimi nimefumba mdomo sizungumzi na mtu yoyote yule. Akamwashiria Nabii Isa mtoto mchanga kabisa. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, tutazungumza vipi na yule ambaye aliyekuwa fil mahdi, mtoto mchanga kabisa, ndio kwanza yuko kwenye kubebwa, hajui chochote. Qala inni abdullah, mtoto mchanga akazungumza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, unapoambiwa kuwa yeye ndio mwenye kuelimisha kila kitu, hiyo ni mifano hai tutakuja kuiona kwenye Qur'an. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi. Mtoto wewe unamuelimisha toka mchanga, hajui kusema. Maji ataanza mma, ataanza hivi, atakwenda mpaka afahamu ile maji. Nyama hiyo utashangaa, yani majina na maneno anayoyazungumza mtoto yatakushangaza, lakini mwisho atafika pahali atajirekebisha, atajirekebisha mpaka atakuwa fasihi kabisa, maneno anayatamka safi kwa lugha yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwelimishaji wa yote yale, lakini wanadamu hawaoni. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Iqra ya ayuha ar-rasul wa rabbuka al-'azim al-jalil al-karim alladhi 'allama al-bashara al-qira'a wal-kitaba bil-qalam wa 'allama al-khalaiqa ma lam yakunu ya'rifun. Allah ndiyo yeye mtukufu mkarimu aliyeelimisha wanadamu wote kuandika, kusoma, yote haya anafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza wewe ukasema, lakini watu si wanakwenda skuli? Kwani kila anayekwenda skuli ndio anaweza kusoma? Si kuna watu wengine wanaenda katika majiani wanatembea, wenda azimu, akili hawana. Sasa wale ile akili amewapa nani? Anayewapa ule ufahamu kuwa wewe unasema anasikia, aliyewapa masikio hayo ya kusikia na kuweza kupokea anachoambiwa, aliyewapa macho ya kuweza kumwona mwalimu na kuweza kufahamu na kuelewa yote haya aliyofanya ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine zaidi ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo ikamtoa mwanadamu, fanaqala min dhulmat aljahl, wanadamu wakatoka katika kiza cha ujinga, ila nuri alilmi wal ma'rifa, wakaingia kwenye nuru ya elimu na maarifa. Fakama allama subhana biwasita alkitab walqiraa fa innahu yuallimuka bila wasita. Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usisikitike kwa kusema mie sijui kusoma. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kawaelimisha wengine kwa kutumia kalamu, hashindwi kukuelimisha wewe bila kutumia chochote. Na ushahidi wa haya ndio kama tulivyosema, amemwelimisha mtoto mchanga maneno ya kuweza kujibu ya fasihi kabisa, akajibu maneno, tena maneno hayakuwa kidogo, kasema angalau haya maneno, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya Wajalani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryama qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Maka pa mwisho wa aya zinavyoelezea, lakini alivyomwashiria alianza kuzungumza, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa kitaba, waja'alani nabiyya, na mimi ni mtume, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, nimebarikiwa popote nilipo, amenihusia bisalati wazakati ma dumtu hayya, na mimi ni mwema kwa mzazi wangu, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Si maneno machache, na hata ingelikuwa neno moja tu, ingesema neno moja tu, mimi ni mtoto wa halali kabisa na si mtoto wa haramu, wala mamangu hakuzini. Ingelisema neno moja tu, ingesema hata la ilaha illa Allah, ingelikuwa ni maajabu na miujiza. Mtoto hawezi kutamka kwenye uchanga chochote zaidi ya kulia tu, kulia tu, hawezi kutamka chochote, ulimi haujazoea, hawezi kufanya kazi yote kutamka chochote zaidi ya kulia tu. Control ya herufi zote zinakuja baadaye, moja baada ya nyingine. Kwa hiyo hata kama ingetamka neno moja tu la ilaha illa Allah, ingelikuwa ni maajabu makubwa, au angelisema Allahu akbar, ingelikuwa ni maajabu makubwa na miujiza ya fania ya aina yake kwa kweli. Wa hadhihi alayat alkhams, anasema shekhe, hizi aya za mwanzo ndo inaonesha almubarakat tukufu ya awwalul Quran nuzulan ala khatamil anbiya, hizi ndio za mwanzo kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad nazala biha Jibril al-amin, ameshushiwa Jibril ala rasulillah, ameshusha Jibril ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yataabadu rabbahu bighari hara'in au hira'in, akiwa anafanya ibada kwenye pango la Hira, kama fi riwayat al-Bukhari wa Muslim. Na haya maneno yamesimuliwa kwenye hadithi ya Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, kwa utangulizi wa haya na aya hizi za awali tunapata faida kubwa sana ya kuwa sisi kusoma ni jambo la lazima, si jambo la kusema la khiari kuwa ukitaka utasoma, utaki basi. Na wallahi hii ni fursa, ni fursa katika maisha yako kupata nafasi ya kuweza kusoma. Wallahi kuna watu wapo katika maeneo tofauti wanatamani wapate walimu ili angalau wapate sababu iliyokuwa halisi ya ukweli ya kuweza kukaa katika kuelimika na kuweza kujua mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunahusiana pamoja na kuihusia nafsi yangu kuwa tujihimu kwenye vikao kama hivi kheri vya kuweza kusoma, na inshallah tutakuja kuendelea na tafsiri sehemu ambayo imebakia hii aya, lakini hizi ndiyo aya za awali ambazo zinahimiza suala zima la watu kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kutafuta elimu na atujalie wenye kusikiliza maneno ya kuyafuata yote yaliyokuwa ya kheri na yaliyokuwa ya mema na kukimbilia kwenye hizi khairati. Innahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arhamna bilqur'ani alazim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أعمارنا أواخره، وخير أعمالنا خير أعمارنا أواخره، وخير أعمالنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة والنجاة من النار. اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.